Cha KIJANI. Cha KIJANI. Switch.
Yeah, so time cha KIJANI right now. So kama kawa kwenye cha KIJANI nasema ukipiga simu unabonyeza cha.
Kijani.
Ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani, na uzuri ni kwamba leo mama wa cha KIJANI amevaa pia kijani.
Ila hili kijani nini wanaita? Apple green.
Inaitwa hiyo apple green. Yeah. There you go. Oh, siku hizi lugha inakuja kuja kidogo.
Wasubiri mpaka ni kwa sababu ya Masaki au wapi?
Una kwa sababu ni uko partner. Wewe you're my partner, right? Namfundisha siku hizi Kiingereza kidogo, Amina.
Anyway, sawa, time ya cha KIJANI right now, na leo kwenye cha KIJANI tuko na Mzee Ali. Yes, baba yake ni Madee, na tumepiga naye mastori kibao.
Ameshangaa, eh?
Yeah, leo tuko na Mzee Ali. Sijakosea eh? Tuko na Mzee Ali.
Mmemtoa wapi? Tulia.
Tumepiga mastori kibao leo kwenye cha KIJANI. So kwanza kabisa mzee, nikataka kujua bana Madee amezaliwa katika mazingira yapi na ukuaji wake ulikuwaje, lakini pia nataka kujua ni mtoto wako wangapi?
Naitwa Mzee Ali, mtoto wa nne. Amezaliwa Manzese Uswahilini, ndo tunakoishi sisi kwetu Manzese. Kukua amekuwa tu kama kijana wa Kiislamu, amezaliwa katika dini ya Kiislamu akiwa akisoma shule, elimu ya shule ya elimu dunia, yani ya madrasa, pamoja na elimu ya kawaida ambayo hiyo mpaka akafika sekondari.
No, okay. Na ni tabia gani alikuwa nazo sana utotoni mwake, lakini sasa hivi at least kidogo zimepungua?
Tabia kama watoto wengine tu. Alikuwa ni mtoto, alikuwa mtoto mwema, alikuwa anasoma madrasa, alipenda sana kusoma Qurani, sawa, na alifika mbali katika elimu ya dini, sawa, lakini pia alikuwa anakwenda shule, lakini utundu alikuwa nao kama kawaida, kama watoto wengine walivyokuwa watundu, alikuwa mtundu. Na maeneo yetu unajua ambayo tunaishi Manzese, unajua watoto wengi wanakusanyika wa kila aina, wanakuwa wahuni, wanakuwa hawakubali, wanashindana shindana kwa kupigana pigana, lakini Madee alikuwa bingwa wa kupiga wenzie, ambapo kiasi kwamba alisumbua sana, Makia alikuwa anapiga mpaka saa zingine tumekwenda sana polisi kwa ajili yake, kwa ajili ya kuwa anawapiga wenzie.
Okay.
Du.
Lakini sasa hivi ukubwani ameacha. Alikuwa na watwanga sana wenzie mtaa.
Kama watu tuko na bondia hapa, wewe tuko na chui hapa.
Lakini pia ndoto yake ilikuwa ni kuja kufanya nini ukubwani?
Siwezi nikajua, yeye mwenyewe ndo atajua, lakini mimi najua kwamba alianza kupenda mziki na wenzie walianzisha kundi na akawa anafanya hayo mambo ya mziki. Mimi mara ya kwanza nilimuona kama muuni, mbona nikaona tu wanaanza kuimba imba nyimbo, wanaenda kwa wanatunga album, wanapeleka huko kwa Hindi. Akawa sasa kila akinieleza nikawa simuelewi, lakini matokeo yake nikaona anaanza kuwa na faida, lakini wenzio wengi walikuwa wanakuja hapa nyumbani kwa ajili ya mambo ya musician, hayo mambo ya muziki, lakini kwa muziki kweli uko kwenye damu yake.
Nikataka kujua pia ni makosa gani ambayo aliamini alikuwa anayafanya sana Madee ambayo alikuwa anasababisha achezee sana kichapo.
Sikutokwenda shule tulikuwa namchapa.
Kutokwenda shule. Ilikuwaje mpaka Madee akaingia kwenye muziki, na kama mzazi ilikuwaje na ilikuchukua muda gani mpaka kumruhusu kuweza kufanya muziki?
Kwa kweli sikumkataza, ila nilikuwa namuona kama anafanya ujinga. Yaani nilikuwa naona kama kitu ambacho anafanya, hata wakati wanakwenda Wahindi wanatungatunga muziki, nikawa naona huyu anazidi tu, anahangaika, anazidi tu kupoteza muda wake. Sidhani kama baadaye anaweza kuja, yaani siku leo najua mambo mengine anajua Mwenyezi Mungu, yani kwamba hili jambo litakuja kuwa kubwa na mbeleni kama hilo hapo, sawa. Mpaka alivyokuja kuanza kujiunga na wenzie nani, Babu Tale alipoanza kuja. Babu Tale naye alikuwa kijana mdogo, alikuja kwenye kikundi cha kina Madee, akawa wanashiriki shiriki naye mpaka alipoanza kwanza akawa meneja wao. Nadhani ni vitu ambavyo sisi wazazi tunatakiwa tuwaangalie watoto, yani tusiwakataze watoto kufanya vitu ambavyo wana ndoto navyo.
Okay, lakini pia kama baba na kijana wake ni ushauri gani mkubwa ambao kwa sasa umekuwa ukimpatia sana kijana wako?
Hizo tena mama kuuliza Madee kuitwa shuleni, mbona vitu vya kawaida. Alikuwa mtundu. Wanasema labda nikisema alikuwa chakalamu huyo. Shule Vitu vya kawaida kuitwa kwa huyo, sawa. So kwamba useme kwamba labda tukio la kuitwa shule jambo la kawaida, kesi kuja hapo nyumbani kawaida, kutoka huko anafukuzwa na wenzio wanatupigiana wanapigana na vyupa, visu, vitu vya kawaida. Unamstukia mtu tukachangia ndani, watu wameshajaa, huyo huyo, unaanza tena mzazi tena unatoka pale tena ugomvi. Alikuwa bright, alikuwa sio mjinga, alikuwa yuko bright, alikuwa vizuri tu, lakini sema kwa sababu alikuwa ameweka ndoto yake sana kwenye music. Unajua alikuwa ameweka sana kwenye muziki kuliko kwenye masomo, lakini alikuwa sio mtu wa kufeli.
So hapo nilikuwa nataka kujua kwamba Madee upande wa performance shule alikuwa vipi, lakini kama baba ilishawahi kutokea akaitwa kwenye kesi yoyote Madee anakuambia hey, hiyo unauliza tena kuitwa Madee shule ilikuwa ni kitu cha kawaida sana, so alikuwa hata hashangai. So nataka kujua ni ushauri gani mkubwa ambao kwa sasa umekuwa ukimpatia sana kijana wako?
Na sio kwamba ushauri, huyo kijana ni msikivu sana kwangu, sawa. Hana jambo lolote analolifanya bila kushauriana na mimi mpaka leo, sawa. Na mpaka leo labda naweza kusema kama niko naye pacha, kwa sababu mambo mengi tunafanya pamoja na ushauri wote anachukua kutoka kwangu, tunashauriana, na nikimweleza jambo kusema kweli ni msikivu sana na analifanyia kazi. Kwa hilo nasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu huwa hafanyi jambo, akiliona jambo ataniambia, baba, kuna jambo fulani liko hivi na hivi, namwambia hili fanya hivi, endelea kufanya hivi, endelea kufanya hivi, na anafanya kweli, anafaulu. Lakini ni kwamba ni mtu ambaye anasikiza sana ushauri wangu.
Na okay, na kama ambavyo unajua baba, watu wengi, mashabiki wengi wanatamani kuona Madee labda ameoa, ameingia kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Nikataka kujua kuhusu swala la kuoa, kama mzazi kwa kijana wako unamshauri nini?
Tumemaliza 40 muda sio mrefu, kijana wetu nimeletewa dume linaitwa Ozil.
Okay.
Haya mengine tumwachie mwenyewe. Lakini mimi najua kwamba ana watoto na anaishi na mtu.
Ala!
Imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Hili swala tumeliongelea muda mrefu sana.
Bana. Bana. Baba ameamua kumaliza mambo yote.
Imeisha hiyo kwamba
Na
Wewe
anachojua.
aliahidi akipata mtoto atamuita jina.
Baba amesema anachojua. Madee ana watoto na anaishi na mtu.
Na 40 na 40 imeisha.
Na 40 imeisha.
Ozil
Imeisha hiyo.
Lakini muda wote huu Madee alikuwa
tumemaliza.
Tumemaliza.
akatufunga huu.
Tumemaliza. Hakuna tena story nyingine. Baba kamaliza.
Unajua
Mpaka 40 imepita, unajua usifanye mchezo.
zoezi zito hilo wewe.
Yaani mipango imeisha
Imeisha.
Imeisha.
ya ndoa.
Yaani baba ameongea kiutu uzima.
Unajua kuna mipango ya ndoa, isikilize, alafu kuna mtoto.
Kuna mtoto.
Kuna 40.
Alafu na 40. Bane.
Lakini bado tuko na baba kwenye line, nikataka kujua kama mzazi ana ushauri gani kwa Amini, ana kitu gani cha kumwambia kijana wake leo akiwa anamsikiliza live kupitia the number one entertainment show, lakini pia mbele ya mashabiki wake ana kitu gani cha kumwambia?
Hatimaye. Okay.
Kama Madee sina cha kumshauri kwa sababu kila siku tuko naye, ila nachoambia tu wapenzi wake kwamba Madee ni mtu mwema sana, anawapenda watu, wazidi na wenyewe wazidi kumpenda, na yeye awe na upendo na watu, kwa sababu dunia ni watu, bila watu sio dunia. Kwa hiyo watu ndo mtaji, rasilimali, sawa. Kwa hiyo naomba na watu pia wampende sana Madee kwa sababu hana matatizo ya aina yoyote. Ndio kitu ambacho nachosema. Mimi namwachia tu rasilimali, namwambia mwanangu kwamba rasilimali duniani ni watu basi.
Imeisha hiyo.
Yeah.
Hatuongezi hata nukta. Rasilimali duniani.
Hatuwezi. Ni watu.
Asante.
Mzee Ali amesema kwamba zoezi limeshaisha hili.
Jamani, hebu tulia kwanza.
Say.
Ngoja kwanza nimalizane na mzee aondoke kwenye line kwanza. Mbona kama unataka kuniatisha line nini?
Mzee kanifurahisha sana leo.
Anyway, that's it kwenye Cha Kijani leo tumepiga msori na mzee Ali all the way from Manzese, Dar es Salaam.
Yeah.
Na ametuchana mastori kibao, and of course exclusive right here. Madee.
All the way from TIP, TOP, Tip Top Connection.
Jambo lishaisha hilo. Labda hao mengine muachie
Na 40 imeisha.
Na 40 imeisha, asante.
mwenyewe.
Alisema hapa kwenye Newsbeat, waone nikipata mtoto nitamuita jina.
Nakumbuka
Ozil.
Ozil na vitu kama hivyo. Na akasema kwamba kuoa bwana, hilo swala mimi hata kama
Aliahidi.
Bado.
nikipata hata kama miaka 40 na ngapi, lakini muda ukifika.
Na Dogo Janja akasema hataki mwaka unaofuata, yani mwaka huu wa amtakie tena birthday akiwa bado hajaoa, ile post yake.
Kama
Ila 40 imeisha.
Dogo Janja alikuwa anajua anatutengeneza.
akiwa kama baba mlezi.
Ila 40 imeisha.
Bado mimi nimeisha.
Watoto wapo.
Sasa ndio maana Dogo Janja akaposti, nadhani ile ni ya kiufundi sana ile.
Baba hajataka tu kutoa jina, kutaja jina kwa sababu watoto wapo na
Jibu.
Na hayo mengine tumwachie mwenyewe.
mtu yupo. Sio mtu yupo.
Kwa nini Madee umeamua kuifanya kuwa low key hivyo? Kwa nini umeamua kutufichia white?
Ala, kwanza hongera sana.
Na kama vile kwenda private and stuff like that, na kila mara ambazo ulikuwa ukiulizwa ulikuwa unaficha white.
Tunaficha
Sio nia yangu kwamba niwafichie nyinyi White, kwa sababu kwanza hata kama ningekufichia White Omi, ina maana wewe ni familia yangu, tunakutana kwenye pilika pilika zetu kibao.
Yeah.
Lazima ungekutana tu na hizo taarifa, then ungeona Madee vipi, mbona hakuniambia kama anafanya hivi.
Yeah.
Lakini kitu ambacho nilijaribu kujifunza raundi hii, nilipata tabu sana raundi ya kwanza kipindi nampata mtoto wa kwanza yule ambaye achana na Saida Chonge.
Yeah. Oh, yeah.
Nilimweka sana kwenye spotlight, unaona?
Mitandao.
So kuna vitu vingi sana vinamcost sasa hivi, especially shule kwa wenzie.
Okay. Yeah.
Na pia wanatokea watoto wengine ambao nao wanafungua page ambayo na kama yeye wanakopa kopa huko. Kwa hiyo inaonekana kama vile mchongo umekuja kwangu mimi.
Du.
Kwa hiyo nikasema tu kabisa kwamba nitakapokuwa na mtoto mwingine sitoruhusu tena kumfanya awe maarufu kama ambavyo nimemfanya yule.
Yeah.
That's why ikawa kama hamjajua nini, lakini
Hata wife tu mara moja nini? Hata tu kusema kwamba yani vitu viko sawa.
Kusema vitu viko sawa tunasema off air, lakini naamini toka linatokea ile tukio nyinyi watatu sijakutana na nini moja kwa moja.
Yeah.
Lakini mfano bahati mbaya
Tumekutana mara nyingi sana.
Tumekutana bwana wewe Madee bwana, acha bwana.
Tumekutana mara nyingi sana. Bana, I don't buy that.
Juzi yenyewe tumekutana.
Tulikutana Arusha, Dodoma,
Da juzi backstage na video tumeshoot mimi na wewe.
na hapa siku ile umekuja hapa na juzi hapa kabla event,
Unashindwa kuniambia Ray kuna 1 2 3.
na alikuja hapa ofisini na kaunda suti za kiheshimiwa.
Asante.
Hiyo ilikuwa ni nje ya matukio.
Asante.
Unaweza kusema pale labda kwa sababu kulikuwa kuna event nini hamwezi kuongea vitu serious, lakini ulikuja hapa kiheshimiwa.
Off the mic.
Inawezekana sasa, inawezekana tumekutana, lakini sasa katika zile story ambazo zinahusiana na family hatujazigusia. Inawezekana tulivyokutana tukapiga story za music, kwa sababu wote sisi tunapenda muziki.
Ilikuwa masuala ya kazi sana.
Kali hiyo.
Inawezekana muda huo wote tukawa tunapiga tunaongelea story za muziki.
Kali hiyo.
Bwana, sijui nani kafanya hivi. Sijui huyo fulani mwanamuziki jana kafanya hivi, sijui chui kamkabaushi.
Chui chui.
Yeah.
Ona kuna kuleta story za familia inakuwa ni nadra sana. Yaani ni mara chache sana kukutana na wanamuziki au DJs au watangazaji na wanamuziki wanapiga stories za familia.
By the way,
Ni mara chache sana.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.